Anita ni binti wa miaka 20. Alizaliwa jijini Temeke, Dar es Salaam. Alikuwa anaishi na mama yake tu. Baba yake Anita alikataa mimba sababu mama yake Anita alikuwa ni house girl. Baba Anita alisema kuwa mimi siwezi kukubali mimba hii, sio yangu. Hebu tafuta baba wa mtoto huyu. Mama Anita alikuwa akilia huku akamshika miguu. Nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi mimi James? James alijibu huku akimkanyaga. Tafuta aliyekupa hiyo mimba, sio mimi. Aliendelea kusema, kwanza nimetembea na wewe siku moja tu, unaniambiaje kuwa una mimba? Hivi wewe uko serious? Mama Anita alibakia kulia tu, yani maskini, akiwa anamshika miguu James. James alimkanyaga miguu. Hebu niachie mpumbavu mkubwa wewe. Siku moja unapataje mimba? Siku moja tu nakula, siku moja tu unapata mimba kweli? Mama Anita alikuwa ameinama akilia. Kidogo James akiwa amesimama na akiwa na hasira alisikia mlio wa gari. James alisema, aya, kaa kimya, mke wangu anarudi, na ule wako useme kuwa una mimba, nitakuchinja. Mama Anita alikuwa akijiinamia akilia mwenyewe. Bosi wake aliingia ndani mwenyewe, alikuwa akiitwa Lilian. James alipomwona mkewe alimfuata na kumkumbatia. Lilian naye alimkumbatia mume wake, ila alishangaa kukuta house girl wake, yani Mama Anita, akiwa analia. Kwa kipindi hiko Mama Anita alikuwa anaitwa Mary. Lilian alimwacha mume wake na kumuuliza, mbona huyu analia? James alijibu, nimemkuta kalala huko ndani, mboga inaungua. Lilian alimwangalia Mary kapiga magoti maskini huku akiwa anaangalia chini, machozi yakiwa yamemjaa usoni. Lilian ilibidi amuonee huruma na kumwambia mumewe, achana naye. James alimkata jicho kali na kuendelea kumkumbatia mkewe. Mary alishikwa na kichefuchefu na ghafla na kusimama na kwenda kutapika. Lilian alimwangalia na kumfuata huku akisimama nyuma yake akibaki anamwangalia tu. Mary aligeuka nyuma, alishtuka sana kumwona bosi wake amesimama nyuma yake akimwangalia. Mary ilibidi azuge, jamani, samahani boss, nimeshikwa na kichefuchefu tu, huku akitaka kutoka nje kwa aibu. Lilian alivuta mkono na kumuuliza, we Mary, una mimba? Mary alibakia kimya na kungatangata vidole vyake tu. Lilian alimshika mkono, hebu twende ukaniambie vizuri, hiyo mimba ni ya nani? Lilian na Mary waliingia ndani huku James akiwafuata nyuma. Haya sasa, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Aliuliza Lilian. Mary alibaki akilia na kuomba msamaha tu. Lilian akasema, niambie hiyo mimba ni ya nani? Mary kipindi anajifikiria kutaka kutaja jina la mhusika huyo mimba, James alifungua mlango na kuingia. James aliuliza, ebu vipi, kuna nini hapa? Lilian alimjibu, si huyu mjinga eti ana mimba nyumbani kwangu. James alijitia kushtuka kisha akasema, he, makubwa, ana mimba? Lilian alisema, yes mume wangu, hivi imagine. James alisema, si nilikwambia umfukuze huyu house girl ukajitia oh mama huruma. Haya sasa kiko wapi? Aliendelea kusema, shukuru Mungu amebeba mimba, hakubeba roho yako. Lilian alibakia kulia tu maskini. I'm sorry my husband. James alisema, it's okay my wife. James alimgeukia Mary na kumuuliza, we Pimbi, unatudai shilingi ngapi? Mary alikuwa akilia tu maskini. Alikuwa akilia akiangalia sababu ya matatizo yote ni bosi wake alikuwa akimtaka kinguvu. James alimtupia pesa kama 40,000 hivi na kumwambia, chukua nguo zako uondoke kwangu. James aliingia ndani kwake akiwa na furaha sana. Lilian alimwangalia na kumwonea huruma sana Mary. Alimuuliza, Mary, kwa nini umefanya hivi mdogo wangu? Mary alikuwa akilia tu maskini huku akipanga nguo zake kwenye begi. Lilian alimwonea sana huruma na kumpa pesa kama 100,000 hivi akapange zake chumba. Mary alipopewa pesa ile alijisikia vibaya kumkosea madamu wake kwa kudate na mume wake. Alimfuata na kumkumbatia madamu wake kisha akamshukuru. Asante sana. Lilian akajibu, it's okay, usijali. Mary alitoa mabegi yake ndani akiwa haamini kuwa ataondoka kwenye nyumba hiyo. James alitoka chumbani na kumkuta Mary na Lilian wamesimama. James alijiuliza, hivi huyu mpumbavu hajaondoka hadi sasa hivi? Alijijibu mwenyewe, au kamwambia mke wangu kila kitu tena? James ilibidi ajikaze na kuuliza, we mpumbavu, hujaondoka tu?
Lilian aliuliza, lakini mume wangu, mbona unamtoa Mary haraka haraka? James alijibu, uone ametutia aibu kwenye familia na wewe upo serious kweli mke wangu? Aondoke. Lilian alisema, ni kweli ametutia aibu, lakini haipaswi kumfukuza kama mbwa, ingawa tumeishi naye vizuri tu. Mary alijisikia vibaya maskini na kulia baada ya kumsaliti na bosi wake kwa kutoka na mume wa bosi. Alimshika mkono Lilian bila kuongea kitu, alibeba begi lake na kuondoka zake na kumwacha James na mkewe Lilian. Lilian aliumia sana kwani alitokea kumpenda sana Mary mdogo wake. Aliingia chumbani kwake na kuanza kumkumbuka Mary jinsi walivyokuwa wakiishi pamoja. James aliingia chumbani na kumkuta mkewe amekaa akiwa na mawazo sana. Alimwonea huruma sana kisha akajisemea, naomba unisamehe mke wangu, chanzo chote ni mimi, nimesababisha kutoka na binti wa kazi. James alimfuata mke wake na kumkumbatia kisha kumuuliza, babe, uko sawa? Lilian alijibu, yes, niko sawa. Okay. Achana kumwaza huyo Mary, ni mjinga sana. Lilian alijibu, sawa. Okay, kaoge basi uje ule mke wangu. Sawa mume wangu. James alimkisi mkewe na kumwambia, I love you. I love you too, alijibu Lilian. James alitoka chumbani na kuelekea nje akiwa na furaha, huku mke wake akiwa hajui chochote kile. Lilian alienda bafuni naye kuoga vizuri akiwa hajui chochote kile. Lilian alioga vizuri na kutoka na kumkuta mumewe kamwekea chakula mezani. Lilian bila kuuliza alikaa na kutaka kula. James alisema, no, leo nakulisha mke wangu. Lilian alibaki kushangaa tu na kumuuliza, wewe vipi, leo upo sawa? James alijibu, yes, nipo sawa malkia wangu. Lilian hakushtukia chochote kile zaidi, aliendelea kula. Mary alipotoka nyumbani pale alipokuwa akifanya kazi, alikuwa na 140,000. Alitafuta chumba cha bei rahisi na mkeka na vyombo, kisha akaanza kujitegemea mwenyewe. Mary alifanya biashara ndogo na vibarua ili aendelee kulea mimba yake. Alifua nguo za watu na kupiga pasi. Alifanya kila kazi ili aweze kujilea yeye na mimba yake. Mimba ilikuwa kila siku zilivyozidi kwenda hadi siku iliyofika tarehe ya kujifungua. Mary alipata uchungu na kupelekwa hospitali ya Temeke kujifungua na majirani zake. Kwa kweli Mary alijifungua mtoto wa kike, yani ndio huyo tunamuita Anita, mpaka sasa tunatufanya tumuite Mama Anita. Mary aliendelea kumlea mtoto wake peke yake bila msaada baba yake. Anita alianza kukaa chini huku akiwa na mama yake akiendelea kufanya vibarua vya watu. Anita alitambaa na hatimaye alitembea. Anita alianza kusoma chekechea Temeke pale, huku mama yake akifua nguo za watu. Alisoma la kwanza hadi la saba. Anita alifaulu vizuri sana la saba, lakini kutokana na mama yake alikuwa hana uwezo na alishakuwa mtu mzima akashindwa kumpeleka shule. Anita ilibidi aache masuala ya kusoma na kuingia mtaani kutafuta kazi na hela. Anita kila akiomba kazi lazima kazi zilikuwa ngumu kutokana na elimu aliyokuwa nayo, kwa hiyo akashindwa kupata ajira. Anita alizunguka kote kuomba ajira na kukosa kabisa, kitu ambacho kilimfanya akate tamaa. Siku moja Anita akiwa anatoka kwenye mihangaiko yake kutafuta vibarua, alikutana na binti wawili warembo sana kwa muonekano, walikuwa wanatoka kujiuza. Anita aliwasalimia kisha akasema, shikamoo dada zangu. Wale wadada waliangaliana na kuanza kumcheka Anita. Mdada mmoja alimwambia, Rachel, usicheke sana, ni soko hilo. Rachel alisema, alafu kweli Eliza, mdada ni mzuri aisee. Eliza alisema, ni hivyo bwana, hebu tufanye tumuingize sokoni. Rachel alimsupport. Kikweli tutapiga pesa nyingi sana. Eliza alimgeukia Anita kisha akasema, tukusaidie nini my chocolate? Anita alijibu, nilikuwa naomba kazi dada zangu. Rachel alimwangalia juu hadi chini na kuuliza, jamani, mdada mzuri kama wewe unaomba kazi gani? Anita alijibu, naomba kazi yote ile dada. Rachel alimwangalia na kusema, unajua wewe mwenyewe ni kazi, tena unajilipa vizuri na kujipangia bei. Anita aliuliza, kivipi, mbona sijakuelewa? Rachel alimwambia, una simu hapo? Anita alijibu, hapana, mimi sina simu. Rachel na Eliza walianza kucheka huku Anita akiangalia chini kwa aibu. Rachel alichukua simu na kumwandikia namba zake mkononi na akamwambia ukipata simu tutafute. Anita alisema sawa na kuaga na kuondoka zake akiwa na furaha sana.
Baada ya Anita kuondoka zake, Rachel alimwangalia Eliza na kucheka. Eliza naye alicheka na kusema, "I say Rachel, wewe ni kiboko." Rachel alitabasamu na kuuliza, "Ukiboko wangu ni nini sasa?" Eliza akatabasamu, shosti squares. Rachel alicheka. Sasa ulitaka niachie pesa hivi hivi juu juu, we kweli? Eliza alijibu, nakujua mchaga wangu aisee. Hebu tuende nyumbani. Rachel na Eliza waliondoka zao na kurudi kwao. Anita naye alirudi nyumbani kwao na kumkuta mama yake amejiinamia tu. Anita alimfuata mama yake na kumuuliza, "Mbona umekaa hivyo?" Mama Anita alisema, "Da mama mwenye nyumba kaja hapa na kudai kodi yake na mimi sina hata shilingi." Aliendelea kusema, "Ndio nimekaa hapa nawaza, na yule mama alivyokuwa na mdomo." Anita alimwangalia mama yake juu hadi chini na kutoka nje kwenda kwa mpangaji mwenzie kuomba simu. Alipiga hodi. Hodi, hodi. Jamani hodi. Alitoka dada mmoja anaitwa Maria. "Oh, karibu mdogo wangu," Anita alijibu. "Asante, nilikuwa naomba niazime simu yako." Maria sababu alimzoea sana Anita, ilibidi ampe simu. Anita alichukua na kuweka vocha kisha kumpigia Rachel. Rachel alijua danga linamtafuta na kupokea haraka haraka. "Hello, nani mwenzangu?" Anita alijitambulisha. "Mimi Anita, yule dada aliyekuomba kazi." Rachel alifurahi sana baada ya kujua kuwa ni pesa inapiga simu. "Ah, kumbe ni wewe my chocolate," Anita alijibu. Ndiyo, ni mimi." "Ah, sawa. Sasa nilikuwa na kuomba kazi," Rachel alijibu. "Njoo kesho Mwenge, sawa?" Anita alijibu, "Sawa, ila sina nauli." Rachel alicheka sana. Jamani, sasa mdada mzuri kama wewe unakosaje nauli? Haya, nakutumia, Anita alijibu. "Asante sana dada." Rachel alikata simu akiwa na furaha mwenyewe, akifurahia ile pesa. Alimtumia 5,000 ya nauli kwenye simu. Anita alimtumia SMS na kusema asante. Rachel akajibu poa. Anita ilibidi akatoa ile 5,000 na kumrudishia simu mwenyewe. Anita alirudi kwao na kuingia zake ndani kumkuta mama yake amekaa tu. "Ulienda wapi?" mama yake alimuuliza. "Nilienda kwa Damaria kuomba simu niongee na mdada mmoja hivi ambaye nimemwomba kazi. Nilimwomba nitafutie kazi." Mama Anita sababu alikuwa na shida ya kodi hakuhoji sana. Anita aliingia na kukuta kipolo cha jana, hakuuliza, alikula tu na kukaa. Usiku ulifika, Anita alichenji ile 5,000 na kununua unga na dagaa, wakakaanga kula na kulala. Asubuhi na mapema Anita aliamka na kuoga zake. Alioga vizuri na kupendeza na kuondoka zake kwenda kutafuta kazi. Alizunguka kote, yani kulikuwa hamna kazi yoyote. Alikumbuka kwenda Mwenge kwa sababu alikuwa ameshaelekezwa. Anita alifika hadi hiyo nyumba kubwa sana ya kifahari. Aliingia ndani na kuwakuta wadada wakicheza muziki na wengine wamevaa nguo za nusu uchi. Wengine wamevaa vichupi kabisa, yani walikuwa wakicheza muziki huku wakikatakata viuno vyao. Anita alibakia kuangalia wenzake tu. Kidogo alitokea Rachel kwa nyuma akiwa kabeba wine, kavalia kibukta kifupi. Rachel alipomwangalia Anita alitabasamu na kumshika bega kwa nyuma. Anita alishtuka na kugeuka nyuma kisha akamkuta Rachel. Aliguna, jamani, kumbe ni wewe. Rachel alitabasamu na kumuuliza, kwani ulijua ni nani? Anita alibaki kimya na kumwangalia tu bila kusema chochote. Karibu ndani, Anita alijibu. Asante sana. Rachel alimwangalia Anita na kutabasamu. Ndio nimekuja dada yangu, naomba unisaidie nipate kazi maana nina shida sana. Rachel alitabasamu kisha na kujibu, usijali, ila utaweza. Ndiyo nitaweza dada, naomba unisaidie maana naishia kuchanganyikiwa tu. Rachel alimwangalia kisha akamwambia, pole sana my dear. Si unaona mimi navaa napendeza, nakula ninachotaka, nalala pazuri, sababu tu ya hiyo kazi. Anita aliuliza, ni kazi gani hiyo? Rachel alitabasamu na kusema, mimi nafanya kazi ya kujiuza kwa wanaume. Anita akashangaa, nini? Yaani kujiuza? Ndio kazi yangu hiyo. Kama unapendelea we pia unaweza ukafanya, sawa?
Anita alibakia kuguna tu na kujisemea, "He, Mungu wangu, mbona mapya haya?" Rachel alimwangalia juu hadi chini na kumshika mkono. Wala usijali, utazoea tu. Anita alisema, sawa, naomba nifikirie. Poa, kama uko tayari utaniambia. Sawa. Alimwangalia Rachel na kuondoka zake. Rachel aliondoka na kubaki choti zake. Anita aliondoka akiwa na mawazo sana na kujisemea, jamani, kweli mimi nijiuze? Hapana, siwezi kufanya kazi kama hiyo. Alipanda gari na kuondoka zake. Alibakia na buku tu mkononi. Anita alirudi nyumbani kwao akiwa na huzuni sana. Anita alipiga hodi nyumbani kwao. Mama Anita alitikia, karibu. Anita aliingia ndani na kumkuta mama yake amelala. Vipi mama, mbona umelala? Ah, njaa inaniuma sana. Yaani sijala tangia asubuhi. Anita aliuliza, kwa nini hujala wakati nimeacha hela? Mama Anita alijibu, hela uliyoacha nimelipa madeni, yaani wamekuja kunidai bili ya umeme. Na nilikuwa nadaiwa fungu la mchicha hapa ndo nimelipa. Anita alichoka hoi na kuangalia mkononi alikuwa na shilingi ngapi. Akakuta amebakiwa na buku tu. Anita alibidi atoke nje na kujiuliza, sasa niende kununua dagaa, mchele au unga? Alijibu, hebu ngoja nikanunue dagaa, mchele, unga nitakopa kwa Mangi. Anita alitoka na kwenda kununua dagaa, mchele na kurudi. Alipita kwa Mangi na kumuita, Mangi, Mangi, nakuja ila hamna mkopo. Anita alichoka hoi na Anita alichoka hoi, sema alijikaza. Mangi ilibidi aende dukani. Aya dada, nikusaidie nini? Anita alijikaza, naomba unga nusu, kisha nitakupa pesa yako. Nilijua tu, yani mkopo, hamna kitu, ni mkopo tu hapa. Anita alisema, naomba bana Mangi, naomba nisaidie, nimesema sikopeshi. Yaani kama huna hela basi nenda mama. Anita alibakia kusimama maskini huku machozi akimlenga mlenga. Mangi alimwangalia na kusema, mimi ndo Mchaga, yani nimetuma pesa, sijaja kushangaa shangaa magorofa huku. Anita alichoka hoi maskini, yani alimwangalia tu Mangi kwa huruma. Mangi aliendelea kutafuna bigiji tu huku akimwangalia. Kidogo kuna kijana mmoja alikuja dukani na kusimama pembeni. Mangi alimwambia, hebu pisha hapo. Hebu pisha hapo nimhudumie mteja wa maana. Yule kijana akasema, hapana, mimi sina haraka. Mhudumie tu huyu kwanza. Mangi alicheka. Unadhani huyu mteja basi huyu kaja kukopa hapa. Anita alikasirika sana. Mangi, wewe kuwa na ubinadamu na utu basi. Mimi mama yangu anaumwa, nimeishiwa kabisa. Yaani unashindwa kunikopesha unga kweli? Mangi alijibu, kwa hiyo unanifokea dukani kwangu? Wewe una akili timamu kweli? Anita alibakia kimya maskini na kusimama tu. Yule kaka alimwangalia juu hadi chini na kumwonea huruma kisha akamwambia, Mangi, hebu mpe anachotaka. Mimi nitakilipa, sawa? Anita alimwangalia yule kaka na kusema, asante sana kaka wangu. Una bahati sana, yani shukuru Mungu, alijibu Mangi. Hebu nipimie unga mie niondoke. Acha kelele. Mangi alimpimia unga na Anita aliondoka zake na kurudi kwao. Mangi alimhudumia yule kaka. Yule kaka alichomoa wallet na kumpa Mangi 10,000. Mangi alimrudishia kaka yule chenji na kuondoka zake. Anita alirudi kwao. Mama Anita alimuuliza, mbona umechelewa hivi? Anita alimdanganya mama yake na kusema kuwa dukani kulikuwa kuna foleni sana. Okay, sawa. Anita alitoka zake na kuwasha moto ili apike ugali. Mama mwenye nyumba alikuja pale pale. Yaani wewe pimbi, mamako yuko wapi? Anita alijibu, yupo ndani mama. Okay, kesho na mambo mawili, muame ama mlipe kodi yangu. Anita alisema, lakini mama, si utuvumilie tu. Mama mwenye nyumba alijibu, we pumbavu, lini mnisaidia ujenzi nyie? Kama mmeshindwa, yani naomba mrudi kule mpotoka, rudisheni chumba changu. Anita alibakia kimya kumwangalia mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba akasema, okay, mimi naondoka ila kesho nakuja, yani kama mbogo iwe mbogo tu. Anita hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kupika ugali. Mama mwenye nyumba alimwangalia na kumpiga singi na kuondoka zake.
Anita alikaa na kuwaza, haya maisha, nitaishi hivi mpaka lini? Alijiuliza. Nitapata wapi 35,000 ya kulipia hiki chumba? Ngoja kesho niende kwa Rachel tu kufanya ile kazi aliyoniambia. Anita alipika ugali fasta pasta na kuingia ndani kumpelekea mama yake. Mama Anita alichukua ugali na kula huku akimwangalia binti yake kwa huruma. Yaani alikuwa anamuonea huruma sana. Ilifika majira ya usiku, Anita mama yake walikunywa maji na kulala maana kulikuwa hamna chakula. Asubuhi na mapema Anita aliamka na kutoka nje, maana ilikuwa ni saa 11. Aliangalia watu wanaopita kuelekea makazini kwao. Anita alikumbuka kuwa anadaiwa kodi na pesa ya kula leo hana, ilibidi aingie ndani moja kwa moja na kutoka na ndoo ya maji kwenda kuoga na mswaki. Anita alipiga mswaki na kuoga vizuri kisha kurudi ndani. Mama Anita alikuwa akashaamka mwenyewe, amekaa akimwangalia tu. Anita alivaa vizuri na kubana nywele zake mwenyewe. Mama Anita alimuuliza, "Mwanangu, mbona umeamka asubuhi asubuhi hivi?" "Ah, mama, naenda kutafuta pesa ya kulipa kodi." Mama Anita alibakia kuguna tu. Sawa. Anita alivaa nguo vizuri na kutoka nje kwenda kumwaga Maria mpangaji mwenzake. Aligonga, mara Maria akatoka nje. "Jamani, dogo wangu, umependeza sana. Unaenda wapi asubuhi asubuhi hii?" Anita alijibu, "Naenda kutafuta kodi sister." "Pole mdogo wangu, mimi ningekuwa na kazi ningekulipia." Anita alimjibu, "Usijali sister, ninachoomba naomba tu nisaidie kumwangalia mama yangu maana sina hata hela ambayo nilimwachia." Maria alimwonea huruma sana binti mdogo. Anita alitaka kuondoka zake lakini Maria alimuita. "Anita?" Anita aligeuka nyuma na kuitikia. Maria alimpa shilingi 2000 ya nauli. Anita alimfuata na kumkumbatia. "Jamani dada, asante sana." Maria alijibu, "Usijali Mai." Anita aliondoka zake na kupanda gari safari kwenda kwa kina Rachel. Alifika saa 12 na kujisemea, nimewahi sana kufika, sasa hivi wenyewe watakuwa wamelala." Aliendelea, "Ngoja nizunguke maofisini na kuomba kazi." Anita alitoka na kuzunguka maofisini kutafuta kazi. Alijaribu kuingia ofisi 5 kuomba ajira, lakini kila ofisi ambayo aliingia aliambiwa kwa kiwango chake cha elimu kilikuwa ni kidogo sana. Ofisi ya 5 alipoingia, secretary hakutaka kuongea sana, alimfukuza kabisa. Anita ilibidi aondoke zake na kwenda kwa kina Rachel. Ilikuwa ni saa 6 mchana. Anita alipiga hodi na mlinzi alikuja kufungua mlango wa geti. "Nikusaidie nini binti?" Anita aliuliza. Samahani, Rachel yupo?" "Ndiyo yupo." Alimwelekeza sehemu ambapo Rachel alikuwa anapatikana. Aliingia ndani na kupishana na dada wengi ambao walikuwa wakimshangaa, walikuwa wamevalia vibukta vifupi na juu alikuwa amevaa top. Alimuuliza mmoja, "Dada samahani, Rachel yupo?" "Yupo na mwanaume wake amekuja leo." Anita alibakia kumwangalia tu. Dada mwingine alisema, "Achana naye huyo, hebu nenda ndani kwake ukamwangalie." Anita aliondoka na yule mdada mwenzie wakishikana mikono na kuondoka zao. Anita alifika mlangoni na kumkuta Eliza, rafiki yake Rachel. Aliuliza, "Afadhali nimekuona, Rachel yuko wapi?" "Ah, kumbe ni my chocolate bana." Anita aliona aibu na kuangalia chini. Eliza aliendelea, "Rachel yuko chumbani kwake na rafiki yake amekuja." Anita aliuliza, "Kile chumba cha siku ile?" "Ehe, ndio iko iko." Anita alitoka hadi chumbani kwa Rachel na kupiga hodi. Rachel alijibu, "Karibu," na kwenda kufungua mlango. Rachel alishangaa mkukuta Anita na kuuliza, "Ni wewe tena?" Anita alijibu, "Da Rachel, naomba unisaidie. Mimi nimetafuta kazi kote, sijapata." Rachel alimshika mkono na kumuingiza ndani. Anita aliingia ndani hakuamini macho yake. Alimkuta mkaka yule aliyemsaidia kwa mangi kulipia unga. Anita alibidi ajikaushe kama vile hamjui vile. Yule mkaka alimuona Anita na kumwangalia na kuanza kukumbuka na kujiuliza, nilimwona wapi huyu dada? Alikumbuka alimuona dukani na kukaa zake kimya kujidai hamjui pia. Yule mkaka alimuuliza Rachel, naona una biashara mpya imekuja.
Rachel alibakia kucheka tu. Ndiyo, kamekuja kuripoti leo haka. Yule kaka alisema, namuomba ni kamzindue mimi basi. Una pesa wewe? Yule kaka aliuliza, kwani shilingi ngapi? Rachel alijibu, 40 unalipa kwangu kisha nyie mnakubaliana nyie wenyewe. Yule kaka alichomoa wallet na kumpa 50,000. Rachel alimwangalia juu hadi chini Anita na kumwambia, shoga yangu una bahati, yaani leo Chris kwa mara ya kwanza kanunua mwanamke humu ndani. Chris alicheka sana. Uacha majungu we mdada. Rachel alijibu, sawa. Chris alimshika mkono Anita bila Anita kupumzika, aliondoka zake. Anita alipanda gari akiwa anawaza hajawahi kujiuza, ndio mara yake ya kwanza, sijui itakuwaje. Anita alikuwa mnyonge. Ghafla maskini Chris alimwangalia na kumuuliza, "Hey, mbona mnyonge hivi?" Anita alijibu, "Hamna kaka, niko sawa." Okay, mimi naitwa Chris, wewe je? Anita alijibu, mimi naitwa Anita. Chris alitabasamu. Wow, jina zuri sana. Naomba nikuongezee jina la My Chocolate. Anita alitabasamu tu na Chris aliendelea kuendesha gari. Aliendesha gari hadi hoteli kubwa ya 5 star. Chris alishuka na kwenda kuchukua chumba. Alipata chumba na kwenda kumchukua Anita kwenye gari. Anita alishuka kwenye gari akiwa anashangaa shangaa tu mazingira ya pale hotelini. Chris alimchukua hadi chumbani na kumkaribisha. Karibu. Anita alijibu, asante. Chris aliagiza chakula na kuletewa na mhudumu. Chris alimwangalia na kumwambia, anza kula Anita. Hapana, tufanye kama chakula changu nitabeba, nitampelekea mama yangu mgonjwa. Kwa hiyo mama yako anaumwa ndio maana umeamua kujiuza? Anita alibaki kulia na kuitikia tu kwa kichwa. Chris alimuonea sana huruma na kumkumbatia. Basi usijali, mimi nitakusaidia, sawa? Anita hakuamini macho yake, alishukuru sana. Asante sana kaka. Okay, vaa vizuri nikamwone mama yako, sawa? Anita alivaa vizuri huku Chris alitoka nje kumsubiri. Anita alitoka nje na kupanda gari ya Chris kumpeleka kwao. Nyumbani kwa kina Anita, mama mwenye nyumba alikuwepo akitaka kodi yake ya nyumba huku akitupa vitu nje. Nimesema mtahama hapa nyumbani, wapumbavu nyie. Yaani mmegeuza nyumba yangu ni kama vile nyumba ya watoto yatima. Alitupa vitu nje. Mama Anita alikuwa akilia tu maskini, akiangalia miguu haina nguvu. Ah, jamani. Wapangaji kibao wamekaa nje wakimwonea huruma Mama Anita. Kidogo alishangaa range moja ikiingia kali sana pale nje. Watu wote walibaki kushangaa, yani lile gari. Kidogo anamuona Anita. Anita alishuka mwenyewe, watu walibaki kuguna. Hawajakaa sawa, anamuona Chris naye akashuka. Anita alishangaa sana kuona watu wamejaa wakimwangalia. Mawazo yalimjaa, alijua labda mama yake amefariki. Machozi yalimlengalenga. Alienda moja kwa moja hadi chumbani kwao huku Chris akumwacha nyuma. Anita alipofika chumbani kwao alimkuta mama yake amekaa nje kwenye godoro huku mama mwenye nyumba akiendelea kutupatupa vitu. Anita alimfuata mama yake na kumkumbatia akilia sana. Mama, I'm sorry. I'm sorry mamangu kwa yote ambayo yanakupata. Mama Anita alikuwa akilia tu huku akimkumbatia mwanae. Mama mwenye nyumba alisema, nimesema hivi, muame hapa kwangu wajinga nyie. Ala. Aliendelea kusema, mlikuwa mnadhani nyumba yenu hii eh? Wapumbavu nyie. Aliwachamba huku akitupa vitu vyao nje. Anita alibakia kimya kumwangalia mama mwenye nyumba tu. Kidogo alisikia sauti ya Chris ikisema, mbona umesimama? Mchukue mama tuondoke hapa. Anita alimnyanyua mama yake maskini na kumkongota vumbi. Mama mwenye nyumba ndio akatoka nje ya kuamini macho yake kumwona Anita anamshika mama yake, upande wa kushoto yupo Chris. Mwenye nyumba alibakia kung'ang'aa tu. Jamani, lakini kwani kodi si nimekusamehe muda mrefu tu? Anita alimkata jicho mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba alibakia kuwa mdogo kama Piriton. Chris na Anita walimshika mama yule mkono huku na huku, maana alikuwa akisumbuliwa na miguu, na kuondoka zao. Chris aliwachukua Anita mama yake na kupeleka hoteli kubwa walale kwanza hapo. Alipofika hoteli ile na kulipia kila kitu, huku Anita akiwa haamini macho yake. Yaani machozi yalimtiririka kama maji. Chris alimuita Anita na kutoka naye nje.
Sasa sikia, mimi naenda, nimelipia hizi siku mbili tatu. Utakaa hapa hotelini kisha anafanya utaratibu ukupangishia chumba, sawa? Anita alikuwa akilia tu maskini ya Mungu, maana hakuamini. Chris alimuuliza, kuna shida yoyote Anita? Hapana. Lakini aliendelea kulia. Sasa mbona unalia? Anita alipiga magoti na kumshukuru kwa akilia. Chris alitabasamu na kumnyanyua kisha akamwambia, usijali bana. Anita aliinuka na huku akiwa akapoa maskini. Chris alisema, okay, fine, mimi naondoka. Nitakuja kesho au kesho kutwa, sawa eh? Sawa kaka. Chris aliondoka zake akiwa na furaha sana. Anita aliingia chumbani na kumkuta mama yake amekaa akiangalia TV. Anita alimfuata mama yake na kumkumbatia. I'm so sorry mama, nimeshindwa kukutetea leo. Mama Anita alisema, usijali mwanangu. Anita alikuwa amekaa zake kidogo, hodi ikapigwa. Anita alinyanyuka na kwenda kumfungua mlango na kumkuta ni mhudumu wa hoteli. Mhudumu wa hoteli alisema, tumetumwa na yule kaka chakula. Alimpa Anita na kuondoka zake. Anita alichukua chakula na kuingia nacho ndani. Mama Anita baada ya kuona chips kuku ilibidi aulize, wewe umemtoa wapi huyu kaka? Anita alijibu, ni rafiki yangu tu mama. Mama Anita alimwangalia mwanae. Kwa kuwa alikuwa ameshakuwa binti mkubwa, alimwacha na kuendelea kula. Anita walikula akiwa na furaha na kwenda kulala zao. Asubuhi na mapema Anita aliamka na kukaa na kufikiria hatima ya mama yake na yeye. Kidogo mama Anita alitoka akiwa akitambaa na kumkuta mwanae amekaa akiwaza. Alimfuata na kukaa karibu naye. Mwanangu, mbona una mawazo sana? Ah, nawaza bila huyu kaka tungekuwa wapi leo mama yangu. Mama Anita alisema, kwa kweli tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sawa mama. Mama Anita na Anita walikaa hotelini huku Chris akiwa yupo ofisini. Chris alifanya kazi huku akaacha madalali wamtafutie nyumba ya kupanga. Madalali walitafuta nyumba ya kupanga wakapata maeneo ya Tabata Mawezi. Walimpigia simu Chris majira saa 7 mchana. Chris alipokea. Hello. Hello mkuu, tumepata nyumba iko Tabata, ina vyumba viwili na sebule ipo. Sawa, nitakuja kuicheki nikitoka ofisini, sawa eh? Sawa. Chris aliendelea kufanya kazi yake akiwa na furaha sana. Baada ya kumaliza kazi alitoka moja kwa moja hadi kwa madalali. Alipia nyumba na kila kitu tayari kisha akarudi kwao. Huko Danguloni, Rachel alikuwa amekaa akimsubiria Anita leo. Alikaa hadi majira ya saa 2 usiku, Anita hakutokea. Saa 5 usiku alikaa na kuwaza maneno ya rafiki zake walivyokuwa wakimwambia. Yaani Rachel mjinga kweli, umemwacha bwana mzuri yule mgeni da. Rachel aliwaza jinsi alivyokuwa akimpenda Chris muda mrefu, sema aliogopa kumwambia. Alishikwa na hasira na kupiga makelele. No. No. Wadada wenzake walikuja hadi pale na kumkuta Rachel amekaa. Eliza alimuuliza, vipi kulikoni mwenzetu? Yaani haiwezekani. Anita anifanyie hivi mimi? Siku kweli sikubali. Lilian mdada mwingine aliuliza, kwani Anita ndo nani? Eliza alijibu, ni mdada mmoja hivi kaja jana Dangulo. Sasa ndo kafanyaje? Sijui mwenzangu. Rachel alisema, Anita mwanafunzi wangu kaondoka na Chris alafu hajarudi hadi sasa hivi. Hapana, mimi Chris nampenda. Watu wote walicheka. Aha, hello. Da. Sasa kwa nini ulimpa? Waliuliza. Rachel alijibu, Chris alimtaka kamlipia yeye na kuondoka naye, alafu hajui kwa mimi nampenda. Wadada wengine walicheka. Jamani, pole sana madam, yani ushaliwa tena. Rachel alikasirika na kuwafukuza wadada wote chumbani kwake na kubaki na Eliza ambaye ni rafiki yake kipenzi. Eliza alibakia kumwonea huruma tu shoga yake. Shoga, pole sana. Sasa kwa nini ulimuuza kwa Chris? Rachel alijibu, da, anyway acha tu. Chris alimtaka siku moja sababu hakuwahi kujua kwa mimi nampenda na nilimpa kama kumlizisha tu. Eliza akasema, pole sana. Je, umemtafuta kwenye simu? Rachel alijibu, yani hana simu. Eliza alisema, mpigie Chris muulize basi Anita yuko wapi. Rachel alichukua simu yake na kumpigia Chris. Chris alipokea simu akiwa na usingizi sana. Hello. Hello, Anita yuko wapi? Mbona hajarudi? Chris hakujibu chochote kile zaidi ya kukata simu. Rachel alikasirika sana. Yaani Chris anikatia simu mimi jamani? Alimpigia tena simu Chris.
Chris baada ya kuona Rachel anamsumbua alizima simu yake kabisa. Rachel alilia hadi alipitiwa na usingizi na kulala huku Eliza akimbembeleza. Asubuhi na mapema ilikuwa ni siku ya wafanyakazi hawaendi kazini. Chris aliamka mapema na kuoga na kuvaa kuondoka zake. Akiwa yupo njiani kuelekea kulipia nyumba, alikutana na SMS ya Rachel za kumlaumu. Chris alitabasamu na kujiuliza, huyu dada sio mzima eh? Kwani mimi nani yake? Aliendesha gari, alifika na akaambiwa alipie nyumba miezi 6 ya mwanzo kwanza. Alipewa documents za mkataba na kuondoka zake hotelini. Chris alifika hotelini na kumkuta Anita mama yake. Anita aliwachukua maana muda wa kukua hotelini ulikuwa umeshaisha. Anita mama yake walipanda kwenye gari la Chris na kuondoka zao hadi Tabata. Walifika Tabata, Anita mama yake walishuka kwenye gari huku Chris akiwaongoza. Chris alifika sebuleni na kusema, karibu sana, makazi yenu mapya ndio haya. Anita mama yake. Anita alimshika mkono na kumshukuru. Asante sana babangu, Mungu akubariki sana. Sawa, usijali mamangu. Chris alimchukua Anita na kwenda kumuonyesha vitu vingine, wakimwacha mama yao amepumzika kwenye sofa. Chris alimuelekeza vitu vyote na kutoka nje kumueleza sehemu ya kutupa takataka na kufua kwa mashine. Kipindi wako nje, Anita machozi alikuwa yakimtoka ili ya kuamini kama ataishi vile. Chris alimuuliza, Anita mama, mbona unalia? Anita alimpigia magoti na kumwambia, asante kwa kila kitu kwenye maisha yangu. Come on, usijali, ila nakuomba uachane na kazi ya kujiuza, sawa? Anita alitabasamu na kujibu sawa. Chris na Anita waliingia ndani wakiwa na furaha sana. Chris alishinda hadi majira ya jioni, alimwaga Anita mama yake na kuondoka zake. Anita hakuamini macho yake kuwa kuna siku ataishi sehemu pazuri vile. Mama Anita alimwangalia binti yake na kutabasamu tu. Kisha Anita akamuuliza, mama, mbona unatabasamu? Mama Anita aliuliza, kumbe unataka nilie? Hapana mamangu. Mama Anita alisema, hongera binti yangu, umepata mwanaume anayekupenda. Anita alitabasamu sana kisha akasema, mama, huyu kaka sio mwanaume wangu bana. Mama Anita alitabasamu. Basi amini binti yangu, mwanaume anakupenda sana. Anita alitabasamu na kuzugazuga tu. Mama, mbona leo kama una furaha sana? Mama Anita alicheka tu. Kumbe ulitaka nilie kati nikifa kesho najua binti yangu nitakuwa nimemwacha kwenye mikono salama. Anita alichukia baada ya kusikia maneno mama yake, masuala ya kufa tena. Mama Anita alimwangalia mwanae na kumkumbatia. Usijali mwanangu, nitapona tu, sawa? Aliendelea kusema, hata nisipopona nimekuacha mikono salama. Anita alibakia kimya maskini. Mama Anita ilibidi amzuge mwanae na kumwambia, haya kanitandikie nilale, sawa? Anita alijibu sawa. Anita alijibu sawa. Alinyanyuka na kwenda kutandika. Anita alitandika kitanda na kuchukua mama yake na kwenda naye kulala. Chris naye alifika nyumbani kwao kwa majira ya usiku hivi. Bwana Chris alichukua simu yake na kuwasha, maana alizima sababu ya usumbufu wa Rachel. Ili anawasha simu yake tu anakutana na simu inaingia, kuangalia jina lilikuwa ni Rachel. Chris alipokea simu yake kisha kusema, yes, hello Rachel. Hello, mbona unanikatia simu jamani, au sababu nakupenda? Chris aliuliza. Kwa hiyo umenipigia kuniambia ujinga wako, si ndio? Rachel alibakia kimya. Lakini Chris, kwa nini unanifanyia hivi? I say, nakata simu. Rachel alisema, najua yote haya ni kwa sababu ya Anita. Mwambie hivi, yani nisimshike. Chris aliona upumbavu na kukata simu. Rachel alibakia kusema, hello, hello. Chris, hello. Lakini ilikuwa kazi bure. Rachel alilia sana. Alilia na kujilaumu kwa nini alimpa Anita mwanaume anayempenda. Marafiki zake walibaki kumbembeleza tu. Usijali Rachel, utakuwa sawa, atakuwa wako huyo. Rachel alisema, yani wallahi sikubali. Yani Chris aniache mimi hivi hivi, nitafanya kila njia ili arudi kwangu. Marafiki zake walibakia kimya na kumwangalia maana walikuwa hawaelewi. Rachel kwa hasira alichukua pombe. Yaani alichanganya pombe zote za marafiki zake na kutaka kunywa ili apunguze mawazo. Eliza ilibidi ampokonye pombe na kumnyanyua pale alipo.
Niache mimi, alisema Rachel. Eliza aliwaambia bouncer wamsaidie kumpeleka kwenye taxi. Bouncer wa baa alimchukua na kumpeleka kwenye taxi na kumpandisha na kuondoka zao hadi Dangulo. Chris mwenyewe alikuwa hana hata habari zaidi ya yote, alikuwa akimwaza tu Anita. Aliwaza tangia siku ya kwanza alipomuona Anita dukani ananyimwa unga. Alibakia kutabasamu tu mwenyewe na kujisemea, da, aisee Anita ni mzuri. Angalia rangi yake ya chocolate, ndio kazidi kunichanganya. Aliendelea kujisemea, I say, I love Anita. Chris aliwaza hadi usingizi ulivyompitia. Asubuhi na mapema aliamka na kuoga, kuvaa vizuri na kutoka zake nje. Alipofika sebuleni alimkuta mama yake, baba yake, mdogo wake wamekaa wakinywa chai. Chris kwao walizaliwa watoto wawili katika familia ya kifahari sana. Chris yeye ndio mtoto wa kwanza na wa pili alikuwa ni dada yake Rita ambaye anasomea urembo UDSM mwaka wa pili. Babake Chris alikuwa waziri na mama yake alikuwa mkurugenzi halmashauri. Chris naye alisomea engineering lakini alijiajiri mwenyewe kwani hakutaka kuajiriwa. Chris alikunywa chai huku mawazo yote yalikuwa akimwaza Anita. Baba Chris alimwangalia kijana wake na kumuuliza, "Vipi kijana, mbona una mawazo sana?" "Ah, hamna baba, niko sawa tu." Haya bana. Chris aliweza kunywa chai na kuondoka zake. Rita akamuita. "Chris, bro Chris." Chris aligeuka nyuma na kumwangalia. Rita alisema, "Msalimie wifi." Chris alitabasamu na kuondoka zake na kumwacha Rita na mama yake. Mama Chris alianza umbea. "Mwanangu, huyo wifi ni nani? Huyo wifi ni nani? Kumbe unamjua hadi wifi yako?" Rita alicheka na kusema, "Hapana mama, ila najua brother Chris kampenda mtu. Sema anaogopa kumwambia." Mama Chris alicheka sana. "Kumbe unajua kaka yako yuko hivyo?" "Sijasema mimi hizo habari." Mama Chris alitabasamu. Kumbe amesema nani? Mama yake huyo, alijibu Rachel. "Wewe, kumbe unaogopa kupigwa eh?" Rita alibakia kutabasamu na kuingia chumbani kwake. Chris alipotoka pale alienda moja kwa moja kwa kina Anita. Anita alikuwa yupo nje akianika nguo ambazo ametoka kufua huku akiimbaimba mwenyewe. Chris alikuwa yupo nyuma na kumsikiliza tu. Anita aliona kivuli cha mtu na kugeuka nyuma na kumkuta Chris. Anita alishangaa na kuuliza, "Ni wewe?" Chris alitabasamu. "Sasa ulijua nani?" Anita alibakia kimya na kuangalia chini. Chris alisema, "Nimekuja kukuchukua twende unisindikize sehemu." Anita aliuliza, "Samahani kaka, ni sehemu gani?" Chris alisema, "Wewe nenda kaoga twende." Anita aliingia ndani yeye na Chris, ila Chris aliishia sebleni na kumsalimia mama Anita. Mama Anita alikuwa macho akiangalia TV kidogo na muona Chris huyo anaingia ndani. Alimkaribisha. "Jamani, karibu baba." Chris alijibu, "Asante." Alikaa kwenye kochi na kumsalimia. "Shikamoo mama." "Marhaba, ujambo?" "Sijambo, unaendeleaje?" "Ah, hivyo hivyo, Mungu anasaidia." Chris alibakia kimya kuchezea simu yake tu huku akimgoja Anita. Mama Anita aliuliza, "Sijui Anita ameenda wapi?" "Ah, ameenda kujiandaa, ameenda kuoga, kuna sehemu nimemwomba nisindikize." Mama Anita alijibu, "Sawa kijana, hamna shida." Chris aliendelea kuchezea simu yake kidogo. Anita ametokea akavaa vizuri sana, gauni ndefu na simple. Chris alipomwona alitabasamu na kumshika mkono na kuondoka zao. Waliondoka hadi sehemu moja nzuri ya hoteli ya kifahari. Anita alibakia kushangaa na kuuliza, "Hapa ndio sehemu ulioniambia nikupeleke?" Chris alitabasamu, "Yes, na mazungumzo na wewe. Tuingie ndani basi." Anita alikubali japo kishingo upande kwa maana alikuwa hajajipanga. Anita alikubali kuingia hotelini ndani na kukaa. Chris naye alikaa pembeni akimwangalia Anita. Chris alishtuliwa na mhudumu pale aliposema, "Karibuni, tukusaidie nini?" Chris alizuga na kumwambia, "Anza kumuuliza huyu mrembo kwanza." Anita aliagiza na kusema kuwa anaomba soda na chips mayai, kwani aliona aibu kuagiza chakula cha gharama. Chris alimwangalia kisha kutabasamu na kusema, "Mrembo wangu, yani huna gharama kabisa." Anita alitabasamu na kuangalia chini kwa aibu. Mhudumu aliwaletea alichoagiza na wakawekea pale mezani. "Karibuni." Anita na Chris walijibu asante. Mhudumu aliondoka zake na kumwacha. Anita alikuwa anakula lakini Chris alikuwa anamwangalia tu Anita.
Anita alishtuka na kujiuliza, mbona kaka Chris ananiangalia sana? Chris alikuwa akijiuliza, hivi kweli nimwambie au nisimwambie? Aliendelea, ngoja nimwambie ukweli, akinikataa basi. Ila nafsi nyingine ikawa inakataa, usimwambie ukweli bana, mapema sana. Chris ilibidi ajikaze na kumwita Anita. Anita aliitikia kwa sauti nyororo, Abe. Chris alishtuka kidogo kuitikiwa kwa sauti ya mahaba, sema alizunguka na kumwambia, I'm sorry kwa yote ambayo ninaongea hapa. Anita alimwambia, usijali, ongea tu. Kwani unataka kusema nini afu unaanza kuomba msamaha kabla? Anita, kusema ukweli, nimetokea kukupenda sana. Anita alishtuka na kushangaa kidogo. Chris aliendelea, yes Anita, nimekupenda tangia ile siku na kuona dukani. Nipo chini ya miguu yako, naomba unikubalie. Anita alimwangalia Chris na kusema, lakini Chris. Chris aliuliza, lakini nini? Anita alisema, mimi naogopa. Sasa unaogopa nini Anita? Utanioa kweli mimi au unataka tu kunidanganya? Chris alijibu, yes, nitakuoa Anita. Anita aliguna. Chris aliuliza, mbona unaguna? Uniamini au? Hapana, nakuamini, ila nyie watoto wa matajiri, yani mnatafutiwa wake. Chris alisema, hapana Anita, mimi sitokubali kuoa mwanamke yeyote zaidi yako my chocolate. Anita alicheka sana. Wewe nipange tu. Chris alisema, yes Anita, I love you. Yaani nakupenda. I love you forever. Nakuahidi hadi kifo kitutenganishe. Anita alikubali. Sawa bwana. Na kuendelea zake kula. Walikula vizuri na Anita alitaka kuondoka kumwahi mama yake. Chris alimwambia, hebu subiri kwanza. Anita alimng'ang'aniza Chris na alikubali kuondoka japo kishingo upande. Anita na Chris walipanda gari na kurudi kwao. Chris alimshusha kwenye gari na kusema, bwana, mimi siingii ndani. Anita alijibu, sawa. Anita alijibu sawa na kuondoka zake. Chris alitoka kwenye gari na kumwita Anita. Anita. Anita aligeuka na kumwangalia. Anita aligeuka nyuma na kujiuliza, mbona Chris ameshuka sasa? Chris alimfuata hadi pale na kumkumbatia kisha kuondoka zake. Anita alibakia akitabasamu tu na kuingia zake ndani. Anita alifika kwao na kumkuta mama yake Anita amekaa kwa jirani yake. Alimsalimia. Mariam aliitikia marhaba. Anita aliondoka zake na kuingia chumbani. Majira ya usiku wa saa 2 Anita alikuwa ameshakula amekaa na simu yake. Chris alimpigia simu na Anita alipokea. Hello baby. Chris alisema, vipi umeshalala? Anita alijibu, hapana, nipo naangalia movie ya Kikorea hapa. Okay, ngoja nikuache, usiku mwema. Anita alijibu, na wewe pia. Chris alikata simu kidogo, simu yake iliita tena, namba ilikuwa nyingine. Chris alipokea simu hiyo, lakini aliposikia sauti ya Rachel alichukia sana. Rachel alisema, please, naomba niongee na wewe. Chris alimjibu, ongea kitu cha maana. Una dakika 5 tu. Rachel alisema hivi, lakini Chris, mbona unifanyia hivi? Aha, unalalamika eh? Nitakata simu, alisema Chris. Basi naongea. Chris akamwambia, haya ongea, una sekunde 2 tu. Rachel alisema, nakupenda. Nakupenda Chris. Lakini kabla hajamaliza herufi ya mwisho, Chris alikata simu. Rachel alijua kuwa Chris amekata simu, alianza kulia. Rachel alilia sana maskini. Alilia sana na kutoka kwenda kulala huku wenzake wakiongea. Rachel, hebu achana na Chris bana. Alikuwa sio bahati yako. Rachel aliondoka zake na kuingia chumbani na kujisemea, yaani Anita, utakoma wewe. Rachel alilia sana, alipitiwa na usingizi na kulala. Asubuhi na mapema Chris aliamka na kufanya mazoezi vizuri ya kunyosha viungo vya mwili wake. Alirudi nyumbani na kuingia bafuni na kuoga vizuri. Chris alitoka bafuni na kukaa kitandani kuvaa nguo zake. Kipindi yupo anavaa, simu iliita, aliangalia jina na kukuta ni my soulmate. Alitabasamu na kujisemea, Anita. Chris alipokea, hello.
Anita alijibu, hello baby, mzima wewe? Chris alisema, yes, niko poa tu, sijui wewe. Anita alijibu, si ni wazima. Chris aliendelea, okay, ngoja niende kazini, baadaye nitakuja kukuona. Anita alijibu, sawa, na kukata simu akiwa na furaha. Chris aliendelea kuvaa nguo zake na kutoka nje kumkuta mama yake na baba yake wamekaa. Chris aliwasalimia wazazi wake, shikamoni jamani. Baba yake na mama yake waliitikia, marahaba mwanetu. Chris alikuwa akivaa viatu. Baba Chris alisema, vipi mwanangu, unywi chai leo? Chris alitabasamu na kujibu, baba, nina haraka sana. Mama Chris alisema, haraka gani? Haraka gani unayo wewe? Hebu kaa hapa unywe chai. Chris aliguna. Kwa ajili mama yake alikaa na kunywa chai. Mama Chris alisema, Chris, sasa hivi sikuelewi kabisa ujue. Kwa nini mama? Sikuelewi, maana ukiondoka asubuhi unarudi usiku na hata ukirudi hutaki kula. Chris alicheka sana na kusema, mama, nikitoka huko nakuwa nimeshiba sana. Baba Chris alibaki kuguna tu. Chris alitabasamu, jamani, mshua, mbona unaguna sasa? Baba Chris alijibu, amna kitu ila ujitahidi kumuoa huyo binti wa watu. Chris alicheka sana na kujibu, sawa dadi, usijali kwa hilo. Mama Chris alisema, sawa, naomba umlete huyo binti mwenyewe. Chris alikubali. Sawa mama, nitamleta, usijali. Sawa. Chris alikunywa chai na kuondoka zake mwenyewe kwa ofisini. Baba Chris alifurahi sana kusikia kwa mwanaye ana mwanamke. Mama Chris aliuliza, mbona unafurahi? Vipi kwani? Baba Chris alitabasamu na kusema, lazima nifurahi maana Chris amesoma Marekani, nilikuwa nahofia sana. Ukiangalia hana skendo za wanawake. Baba Chris alisema, yani unishinde mimi mke wangu, nina furaha. Mama Chris alisema, kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Baba Chris alisema, kabisa, maana dunia imeharibika sana sasa hivi. Sana, alidakia Mama Chris. Baba Chris na Mama Chris waliendelea kupiga story hadi mida ya saa 2. Magari ya serikali yalivyokuja kuwachukua, kila mtu alipanda kwenye gari lake na kuondoka zake kwenda ofisini. Chris alipotoka kwao alienda kazini kwake moja kwa moja. Alikaa ofisini kwake maana alikuwa ndio mkurugenzi, hakutaka kuajiriwa na mtu yeyote vile. Mawazo yote alikuwa kwa Anita, aliona ya nini apate shida. Alitoka na kwenda kwa secretary. Oya, mimi natoka. Secretary alibakia kushangaa tu maana bosi amekaa ofisini dakika 10 tu. Akija mtu mwambie kuwa nimetoka, sawa? Secretary alijibu sawa. Chris alitoka ofisini na kuingia kwenye gari na kuondoka zake hadi kwa kina Anita. Anita mwenyewe alikuwa busy akiosha vyombo huku akisikiliza nyimbo za Mario. Kidogo alishuka kuona gari mguuni mwake, yani aliruka kidogo. Chris alishuka kwenye gari ndio kidogo Anita alipumua na kuendelea kuosha vyombo. Chris, wacha uvivu, vyombo viwili unaosha hadi sasa hivi? Aliuliza kimatani. Anita alicheka. Wewe na mimi nani mvivu? Kwa hiyo hapa ndio ofisini, si ndio? Chris alitabasamu. Bana, si wewe unanifanya nishindwe kuendelea na kazi. Anita alitabasamu na kusema, sawa, karibu ndani. Chris alijibu, asante. Alivua shati na kumsaidia Anita kuosha vyombo. Walipomaliza waliingia ndani na kumkuta mama Anita akiangalia TV. Shikamoo mama. Mama Anita alijibu, marhaba. Vipi mama, unaendeleaje? Hivyo hivyo, Mungu anasaidia. Chris alibakia kimya na kuendelea kuangalia TV. Kidogo Anita alitoka na kuaga. Mama, naenda sokoni. Chris alimwangalia na kumwambia, twende wote kwa sokoni. Anita aliguna na kujisemea, jamani, mijitu mingine imeshaanza wivu. Chris aliuliza, vipi, unafikiria nini? Anita alisema, aya, twende wote baba. Chris alivaa viatu vizuri na wakaenda. Chris na Anita waliondoka zao sokoni. Mama Anita alibakia kutabasamu tu na kujisemea, asante Mungu. Anita alienda sokoni na kununua na vya kupika, yeye na Chris wakarudi zao nyumbani. Chris aliongea kwa njiani, Anita, nataka nikupeleke kwetu nikutambulishe ili nikuoe. Anita hakuamini macho yake, aliuliza, kweli Chris? Yes Anita, nakupenda sana ujue. Anita alijibu, sawa, asante. Waliendelea kupiga story huku wakiendelea na safari ya kurudi kwao. Anita aliingia jikoni na kupika vizuri huku Chris akimsaidia kupika naye.
Walimaliza kupika wakatenga mezani na kumkaribisha Mama Anita. Chris alimbeba mamake mkwe na kumpeleka pale mezani. Mama Anita alikuwa akitabasamu tu kutokana na akimwangalia binti yake, alikuwa na furaha sana. Mama Anita alichukua chakula na kula huku Anita na Chris wakiendelea kula vizuri. Walikula na kumaliza, Anita alitoa vyombo na kupeleka jikoni kisha alirudi kukaa. Chris alisimama kama na kuanza kusema, "Jamani, mimi naondoka kwetu." Mama Anita alisema, "Aya mkwe, asante kwa kuja." Chris alitabasamu na kujibu, "Mama usijali." Chris alimwaga Anita na kumuuliza, "Vipi, unisindikize?" Anita alibidi atoke nje na Chris. Chris alisema, "Sasa mimi naenda, nitakuja weekend hii kukuchukua nikupeleke kwa mama." Anita alijibu, "Sawa." Chris alipanda gari lake na kuondoka kwao. Anita aliingia ndani na kuwa na furaha ya kuambia kuwa anapelekwa kwa mama yake mkwe. Mama Anita alimuuliza, "Mwanangu, mbona una furaha?" "Mama, nataka kuolewa na Chris. Chris anataka kunioa." Mama Anita alifurahi sana. "Wow, jamani, asante Mungu." Na kupiga njia ya msalaba. Anita alitabasamu akaongea chochote. Mama Anita aliendelea kusema, "Jamani, hivi mnajua kuwa Mungu ni mwema? Nilikuwa nawaza nikifa nitakuachaje." Anita alikasirika sana. "Mama, una story nyingine kwani?" Mama Anita alitabasamu na kusema, "Mwanangu, basi yaishe." Anita alimfuata mama yake na kumkumbatia. "Nakupenda sana mama yangu." Mama Anita alisema, "Nakupenda pia toto." Chris alirudi kwao na kuingia ndani na kuwakuta wanakula. Chris aliwasalimia shikamoo wazee wake na kuondoka zake na kutaka kuingia ndani kwake. Mama Chris alimuita, "Chris, we Chris." Chris aligeuka nyuma na kumwangalia. "Hebu njoo ule." Chris alijibu, "Mama, nimeshakula nitokapo." Mama Chris akasema, "Cheki sasa, umekula kama mtoto, yaani hadi umejichafua." Chris alijiangalia na kutabasamu. Baba Chris alimwangalia mwanae na kusema, "Nimekuja ofisini kwako sijakukuta." Chris alidanganya, "Nilienda garage, gari lilikuwa limechemka kidogo." Baba Chris alimwangalia na kuguna na kuendelea kula. Chris alitoka na kuingia ndani na kujiangalia akachafuka, alibakia kutabasamu tu. Alivua nguo na kuingia kuoga na kuvaa nguo zingine. Alikaa kitandani na kuchat na Anita hadi usingizi pale ulipompitia. Asubuhi na mapema, ilikuwa ni siku ya Ijumaa Kuu, watu wengi huwa hawaendi kazini. Chris aliamka na kukuta baba yake yuko nje. "Shikamoo mzee." Baba Chris na mama Chris waliitikia, "Marahaba, hujambo?" Chris alijibu, "Sijambo." Baba Chris na mama Chris walibakia kimya kumsikiliza kijana wao. Chris alianza, "Wazee wangu, umri umeenda, hivyo basi nataka kuoa." Mama Chris alipiga vigelegele kwa furaha sana. Baba Chris alimwangalia mkewe. "Hebu kelele, tumsikilize kwanza." Mama Chris alinyamaza na kumsikiliza kijana wake. Baba Chris aliuliza, "Unataka kumwoa binti gani?" Chris alijibu, "Kuna binti nimempenda sana na yeye ananipenda sana." Mama Chris alisema, "Sawa mwanangu, wewe mlete nimuone." Chris alijibu, "Sawa mama, atakuja siku ya Pasaka." Mama Chris alisema sawa. Waliendelea kupiga stori zao hadi majira ya mchana. Chris alikuwa na wageni marafiki zake, kwa hiyo hakuweza kutoka siku hiyo. Jioni ilifika, Chris alimpigia simu Anita na Anita alipokea vizuri tu. "Yes, hello sweetie." Chris alijibu, "Hello honey, umeshindaje?" "Niko poa tu." Chris alisema, "Okay, kesho kutwa nakuja kuchukua kukuleta nyumbani wakuone, sawa?" Anita alifurahi sana kuamini macho yake. Hakuamini kama Chris kweli anampenda. Chris alimuuliza, "Babe, mbona unalia?" Anita alijibu, "Nalia kwa furaha." "Okay, basi jitayarishe, kesho kutwa nakuja kuchukua." Anita alijibu sawa. Chris alikata simu na kulala. Anita naye alilala akiwa na furaha sana. Asubuhi na mapema Chris aliamka. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ilibidi aende zake kazini akitoka kufanya mazoezi. Chris alioga zake na kuondoka zake. Alioga zake, alienda kazini, lakini hakuenda kwa kina Anita, alienda kwa marafiki zake baadaye. Walishinda huko na marafiki zake. Chris alirudi majira ya usiku, aliingia chumbani kwake na kulala. Asubuhi na mapema Chris alioga na kutoka zake nje. "Hi mommy." Mama Chris alimwitikia, "Hi."
Chris aliondoka zake moja kwa moja na kupanda kwenye gari lake na kuondoka. Chris alienda hadi nyumbani kwa kina Anita. Alimkuta Anita akashaamka na anafanya usafi. Anita alipomwona Chris amekuja, aliingia bafuni na kuoga na kuvaa vizuri ili atoke nje. Mama Anita alikuwa amebakia na mama mmoja mtu mzima ambaye anamwangaliaga, naye alikuwa ni jirani Anita. Sasa mama je? Aliuliza Anita. Mama Anita alisema, kila la heri katika safari yako. Anita alijibu, amina, na kuondoka zake na kuelekea nyumbani kwa kina Chris. Walipanda kwenye gari na kuondoka zao hadi kwa kina Chris. Anita alifika nyumbani kwa kina Chris na kuingia ndani vizuri tu. Kumbe kuna kijana alikuwa katumwa na Rachel amfuatilie kila kitu alichokuwa anafanya bila Anita kujua. Anita aliingia ndani vizuri na kupokelewa na Mama Chris vizuri sana. Mama Chris alifurahi sana baada ya kujua mkwe wake ndio huyo. Walipika vizuri na kula kwa furaha iliongezeka sana. Chris alimwaga mama yake na alimrudisha Anita kwao. Mama Chris alisema, jamani, mbona unamwaisha sasa mkwe wangu? Chris alisema mama yake ni mgonjwa. Mama Chris alikubali, ingawa alikubali kishingo upande tu. Chris alimchukua Anita na kuondoka naye kwenda night club. Anita alibakia kushangaa tu sababu anampenda Chris na Chris alitaka waingie club. Chris alikunywa pombe huku Anita akiwa anamwangalia. Alilewa na usiku ulikuwa umefika. Anita aliogopa kumwacha mchumba wake peke yake. Alichofanya, alimchukua na kumpeleka guest. Alisaidiwa na bouncer. Anita aliingia bafuni na kuoga huku Chris alikuwa jitambui na kulala pembeni ya Chris. Saa 8 ya usiku Chris alianza kumsumbua mwenzake wafanye mapenzi. Anita sababu alikuwa akimpenda sana Chris, ilibidi akubali na kufanya naye mapenzi. Walifanya mapenzi na Anita alitolewa usichana wake na Chris. Asubuhi na mapema Anita aliamka na kuangalia na kukuta damu. Kidogo Chris naye aliamka mida ile ile na alikuwa anashangaa. Alishangaa kuona kuwa hayupo kwao. Alikurupuka usingizini na kuangalia na kumkuta Anita amejiinamia. Chris aliuliza, nimefikaje hapa? Anita alibakia kimya na kuendelea kutazama damu ya bikra. Chris alimwangalia na kumfuata. Oh my God. I'm sorry kwa kitendo ambacho kilitokea jana, nilikuwa nimelewa. Anita alimwangalia na kumwambia, usijali sana. Chris alimkumbatia na kumwambia kuwa nakuahidi nitakuwa sawa eh? Anita alijibu sawa. Chris alimbeba hadi bafuni na kuoga naye vizuri, kisha walivaa nguo na kuondoka zao. Waliingia hotelini na kunywa chai vizuri tu. Anita sababu alimwacha mama yake peke yake, alianza kumsumbua Chris. Alianza kumwambia kuwa amrudishe nyumbani kwa mama yake. Chris alikubali na kumwambia, kunywa kwanza maziwa nikupeleke. Anita alikunywa maziwa kama maji. Chris alilipia pale na kuondoka zao. Chris alimfikisha kwao na kusema, mimi sishuki, nawahi nyumbani. Anita alijibu sawa. Alishuka kwenye gari vizuri tu na kuondoka zake. Chris aliondoka na gari huku akimwacha Anita amesimama mlangoni. Anita alifungua mlango na kuingia ndani na kumkuta mama yake na mama jirani. Aliwasalimia, shikamoni. Mama Anita alitikia, marhaba, kwema. Kwema mamangu, kwema mamangu. Mama Anita aliuliza, mbona kurudi jana? Anita ilibidi amdanganye. Jana wakwe zangu waliniomba nilale pale. Mama Anita alipiga njia ya msalaba na kumshukuru Mungu. Aliuliza, wamekupokea vizuri? Ndio mama, wamenipokea vizuri sana, yani sikutegemea kabisa. Mama Anita alisema, jamani tumshukuru Mungu. Anita alijibu sawa. Alinyanyuka na kuingia ndani. Anita alivua nguo na kuoga na kujisemea, nimetolewa bikra, sijui nitaolewa. Aliendelea kujisemea, hata hivyo nimempa kama asante kwa kunitoa kwenye ukahaba. Alioga na kuvaa na kutoka nje kuendelea na mishi zake kama kawaida. Siku zilienda fasta na hatimaye Mama Chris alimwomba mwanae Chris ajue familia kina Anita ili mambo ya ndoa yafanyike. Chris alimwambia, mama usijali. Mama Chris alisema, sio nisijali, wewe fanya tu moyo huyo binti wa watu. Chris alitabasamu na kusema, sawa mama. Mama Chris alitoka zake nje na kuendelea mishi nyingine. Chris alimpigia simu Anita, simu yake iliita na kukata. Alijisemea, huyu mwanamke mbona hapokei simu huyo? Chris alipiga simu tena, Anita alipokea. Yes, hello. Chris aliongea, unazurura tu si ndio? Anita alijibu, amna, nilienda kuchota maji. Chris alisema, sawa, mama anataka mje na mama yako.
Anita hakuamini macho yake, alifurahi sana baada ya kupata taarifa. Chris alikata simu. Anita alitoka mbio chumbani kwake hadi kwenye mkeka aliyomkuta mama yake amekaa. Mama Anita alimuuliza, "Aya, kulikoni? Mbona mbio?" Anita alisema, "Mamake Chris anataka kuongea na wewe. Kesho kutwa twende nyumbani kwake." Mamake Anita alijibu, "Sawa tu, haina shida." Anita alitoka na kuendelea na kazi zake. Taarifa za Anita na Chris kuona zilifika Dangulo kwa Rachel. Yule mpelelezi alimpekea hizo taarifa. Rachel na rafiki zake walichukia sana baada ya kusikia zile taarifa. Eliza aliuliza, sasa tunafanyaje? Rachel akasema, subiri. Alitoka nje na kwenda ndani. Rafiki yake mmoja aliguna, jamani, mbona tunasubirishwa na hajasema chochote zaidi ya kuingia ndani? Eliza alisema, labda amechanganyikiwa maana anampenda Chris sana. Rachel aliingia ndani na kusema, haiwezekani Anita aolewe. Alimpigia simu mpelelezi wake. Mpelelezi alipokea simu na kusema, hello. Ndiyo boss, sema kwa mbinde, si unajua watu wakubwa. Rachel alijibu, sawa. Mpelelezi alichukua namba ya mama Chris na kumtumia. Rachel alifurahi sana hadi alipitiwa na usingizi na kulala. Ilikuwa ni siku nyingine mpya. Rachel alichukua namba moja kwa moja na kumpigia mama Chris. Simu iliita, ilipokelewa na Rachel alikata simu. Alijiuliza, mbona hapokei simu? Au huyu naye katoa namba ya gari? Alikaa akiwa na hasira sana. Alikuwa na hasira na Anita. Akajisemea, siwezi kukubali aolewe na Chris. Rachel alikuwa amekosa matumaini, amenuna na kujinamia. Simu yake ghafla iliita na Rachel aliangalia jina, alikuwa ni Mama Chris. Rachel alitabasamu na kupokea. Hello mama. Mama Chris alisema, hello, nani mwenzangu? Rachel alijibu, mimi ni Rachel, rafiki yake Chris. Mama Chris alisema, okay, nashukuru kukufahamu. Rachel alisema, mama, kuna jambo nataka nikwambie. Mama Chris aliuliza, jambo gani hilo? Rachel alisema, ni kuhusu mwanamke wa Chris. Mama Chris alishtuka kidogo na kusema, kafanyaje? Mama, huyu mwanamke hafai kuwa mkwe wako hata kidogo. Mama Chris aliuliza, unamaanisha Anita? Ndiyo, Anita. Mama Chris aliuliza, kafanyaje? Mbona she's a beautiful girl? Rachel alicheka sana. Mama, it's beautiful. Ha, kweli? Akati huyo mdada anajiuza? Mama Chris aliuliza mara mbili, kafanyaje? Rachel alijibu, alikuwa anajiuza huyu mwanamke. Kama unavyojua, ukimwambia mama mkwe taarifa mbaya, isitoshe awe mlokole, yani unamvuruga kabisa. Ndio Rachel alivyofanya, alimvuruga sana Mama Chris. Una picha za ushahidi na kila kitu? Rachel alijibu, ndiyo mama, nina vitu vyote. Mama Chris alisema, sawa, njoo nazo kesho. Sawa, alijibu Rachel. Mama Chris alisema okay na kata simu. Rachel alianza kufurahi na kurukaruka juu. Woyo, nimeshinda. Anita, si unajikuta mjanja sana. Sasa kula chuma hicho. Alifurahi hadi alipitiwa na usingizi na kulala. Jamani, Rachel naye analala. Analala sana. Mama Chris naye alikaa na mawazo na kujisemea, haiwezekani mwanangu aoe binti ambaye ni kahaba, yaani anajiuza kwenye madanguro. Aliendelea kusema, ngoja nipate ushahidi kwanza, kama kweli sitamruhusu mwanangu amuoe kahaba. Mama Chris aliendelea na kazi yake. Usiku ulifika na kulala. Kesho yake asubuhi Anita aliamka akiwa na furaha, kwani ndio siku pekee ya kutambulishwa kwa wazazi wao kabla hawajaingia kwenye ndoa. Anita alimwamsha mama yake kwani alikuwa amealikwa na kina Chris. Mama Anita na Anita walioga vizuri na kukaa kumsubiri Chris. Chris alienda nyumbani kwa kina Anita na kumchukua Anita mama yake na kuwapeleka kwao. Chris alifika kwao mwenyewe na kuwakaribisha vizuri sana tena sana, yani mama mkwe wake tena. Mama Anita alikaa kwenye kochi yeye na binti yake. Chris aliingia ndani mara moja na kuacha mama Anita na Anita wanaongea. Mama Anita akasema, hongera sana binti yangu, hongera. Mungu akusaidia unaolewa vizuri. Anita alijibu, asante mama. Kidogo mama Chris alitoka ndani akiwa amekunja sura, amenuna ile mbaya. Anita alimfuata na kumsalimia, mama, shikamoo. Mama Chris alimkata jicho moja tu hilo. Anita alibakia kimya kuangalia chini na kuona aibu. Chris alitoka chumbani na kuona ile tukio. Mama Chris hakujali, aliondoka zake na kumwacha mama Anita pale na Chris wakiangaliana tu. Chris baada ya kuona vile ilibidi amwae mama yake mkwe na kumwambia Anita, msamee mama yangu amevurugwa. Anita alienda kukaa kinyonge maskini akiwa anaona tu aibu. Mama Anita alimwangalia mwanae na kumwonea huruma na kumfuata na kumkumbatia. Anita alijisikia vibaya maskini, yani machozi yalimtoka na aibu aliyoipata. Mama Chris alitoka zake nje na kuingia ndani na Rachel. Chris alimwona Rachel alishtuka pia. Anita alishtuka maskini. Chris aliuliza, "Mama, anafanya nini hapa?" Mama Chris alisema, "Kumbe unajua ulichokifanya kweli eh? Hivi wewe mwanangu ndio kwenda kuwa kahaba?" Chris alisema, "Mama, Anita sio kahaba." Rachel aliuliza, "Umemtoa wapi kama sio kahaba?" Mama Chris alichukua simu na kumuonyesha Mama Anita, "Ona mwanao anavyovaa kimalaya. Muone." Mama Anita kwa mara ya kwanza alimwona binti yake akiwa amevaa kimini. Alikuwa hajui kuhusu haya mambo. Mama Anita alisema, "Anita mwanangu, umenivua nguo. Yaani mimi mamako umenivua nguo." Pale pale alidondoka chini. Anita alimkimbilia mama yake na kulia maskini, "Mama, I'm sorry. Mamangu amka." Anita na Chris walimchukua mama Anita na kumpeleka hospitali. Nyumbani Rachel aliondoka akiwa na furaha mwenyewe, kashawini kwa vuruga. Mama Anita alipelekwa hospitali na kupimwa, ilionekana kuwa amepata mtikisiko wa ubongo, yani hawezi pona tena. Anita alilia sana maskini ya Mungu. Mama Anita alifungua macho yake na kumkuta Anita yuko pembeni yake. Alimwangalia mwanae na kutaka kusema kitu. Hapo hapo alishikwa na kifua na kukohoa hadi pumzi ilimuishia. Yani alifariki akiwa yuko mikononi mwa Anita. Anita alipiga kelele, "Mama, no, huwezi kuniacha mama yangu." Chris alimchukua Anita na kutoka nje, maana madaktari walikuwa wanataka kumpeleka mochwari. Anita alilia sana maskini, akiangalia hana mama wala hana baba, ajui huku wakwe zake wamemkataa. Chris alimkumbatia na kumwambia, "Usijali mke wangu, yataisha, utakuwa sawa." Anita alikuwa hana nguvu kabisa, alikuwa analia tu. Chris alimchukua Anita na kuondoka zake na kuandaa taratibu za mazishi. Chris alisimamia msiba mama yake mkwe, maana Anita alikuwa hana ndugu wengi. Msiba mama Anita uliisha baada ya siku 3. Chris alimwaga Anita anaenda kuchukua nguo. Anita aliuliza, "Chris, utarudi kweli?" "Yes, nitarudi," Anita alisema. "Sawa bana." Chris alisema, "Uniamini kuwa nakupenda sana Anita. Nakupenda. Amini hilo." "Nakuamini," alijibu Anita. Chris alisema, "Aya, naenda kuchukua nguo zangu." Anita alijibu sawa. Chris aliondoka zake na kurudi kwao kuchukua nguo zake aje kuanza maisha na Anita. Anita alikaa kwenye kochi na kuwaza, jamani, hivi Chris atarudi kweli? Maana mama yake anitaki mimi. Alijisemea, sijui kama atarudi tena huyo. Aliangalia mkononi, kaachiwa 30,000 za matumizi. Alijisemea, sitatumia yote ili asiporudi nifanye biashara. Chris alienda nyumbani kwao moja kwa moja, aliingia ndani, alimkuta mama yake baba yake wamekaa. Chris hakumsalimia mtu yeyote, alipitiliza moja kwa moja chumbani. Mama Chris alitaka kumfuata chumbani, ila baba Chris alimshika mkono mama Chris, "Usiende mke wangu, utapigwa bure." Mama Chris alisema, "We asubutu, yani nipige kama hajajizaa mwenyewe." Mama Chris alitoka na kwenda chumbani kwa mwanaye, alipiga hodi. "Chris, Chris, hebu fungua mlango." Chris alikuwa kimya akiendelea kupanga nguo. Mama Chris aliendelea, "Unanidharau mimi kwa sababu ya kahaba yako eh?" Chris alifungua mlango na kutoka na begi. Mama Chris aliuliza, "Unataka uende wapi?" Chris alijibu, "Naenda kwa mke wangu mama." Mama Chris akauliza, "Una mke wewe tangia lini?" Chris alisema, "Mama, naenda kwa Anita." Mama Chris alisema, "Kama una mama mwingine utaenda kwa huyo pimbi wako, lakini kama mimi hautaenda, utabaki hapa." Aliendelea kusema, "Na ukienda kinyume na mimi basi jambo lolote baya likupata, jua mimi si mama yako tena." Chris machozi alimtoka maskini, kwani hakuamini kuwa mama yake atamtamkia maneno kama yale. Mama Chris hakujali alichofanya yeye, aliondoka zake. Chris alilia na kurudisha ndani begi lake na kujifungia ndani na kuwaza. Aliwaza. Kutokana na mawazo mengi alijikuta anapiga makelele, "Anita, Anita my wife," huku akicheza cheza mwenyewe. Mdogo wake Chris wa kike alirudi chuo na kwenda chumbani kwa kaka yake.
akitaka kumsalimia na kumwonyesha matokeo ya testi zake. Alifungua mlango na kuingia chumbani kwake kumkuta kaka yake amekaa kama zezeta hivi. Rita alipiga kelele na kumuita, "Mama, mama, njoo muone kaka." Mama na baba Chris walienda hadi pale. Vipi? Rita alikuwa akilia tu. Mama Chris na baba Chris waliingia ndani na kumkuta Chris amekaa kitandani, mate akimtoka kama zezeta. Mama Chris machozi alimtoka na kuuliza, nini kimempata? Rita alijibu, si chochote kile, nimeingia ndani na kumkuta hivi. Mama Chris aliuliza, nini shida baba yangu? Nini? Chris jamani, mbona unakuwa hivi? Chris aliongea, Anita, Anita my chocolate mama. Mama Chris alishikwa na hasira asema mwanae ndio ashakuwa mgonjwa tena. Baba Chris aliwatoa nje na kubaki na Chris ili amvalishe. Baba Chris alimvalisha nguo huku Chris akicheza cheza mara amtishie baba yake dudu. Baba Chris alimwangalia mwanae na kumwonea huruma na kujisemea, haya yote kayataka mke wangu. Alimvalisha nguo na kumaliza na kumchukua Chris kumpeleka hospitali. Walifika hospitali na kupokelewa na madaktari. Mama Chris alikuwa akilia tu na kujisemea, maskini mwanangu mimi. Maskini mwanangu mimi, nini kimekukuta? Alilia na kutaka kuingia ndani ambapo mwanae anafanywa vipimo. Daktari alisema, samahani kidogo, naomba tupishe. Mama Chris alikubali kutoka nje na kuacha madaktari waendelee na vipimo. Mama Chris alimfuata mume wake na kujidai kujiliza. Baba alimwangalia mkewe na kumwambia, haya sasa unalia nini? Mama Chris alimuuliza, lakini mume wangu, kosa langu nini? Baba Chris alisema, umezidi kielele. Ole wako mwanangu apate changamoto ya akili, utanibeba kwa kamba. Mama Chris alisema, sasa kielele changu ni nini? Kama kweli yule binti ni kahaba je? Baba Chris alisema, hebu kaa kimya. Mwache daktari aje kutuambia maendeleo ya mwanetu. Na daktari alisema, karibu ofisini. Mama Chris na Baba Chris waliingia ofisini kumsikiliza daktari. Daktari aliuliza, nyie ndio wazazi wa Chris, ndio? Mama Chris alijibu, ndio. Mama Chris alijibu, ndio. Ndio baba, ndio sisi. Daktari akasema, okay, mwanenu anasumbuliwa na mawazo. Aliendelea kusema, mawazo yakiendelea hivi hivi mnaweza kumfanya awe chizi kabisa. Solution ili kupunguza hili ni mpe amani na utulivu na kitu ambacho anakipenda. Mama Chris akasema, sawa, naweza kwenda kumwangalia? Daktari akasema yes, lakini usimwamshe, tumemchoma sindano ya usingizi. Mama Chris na Baba Chris walijibu sawa na kuelekea kwenda kumwangalia Chris. Nyumbani kwa kina Anita, Anita alikuwa amekaa akiwaza kuhusu Chris mbona arudi. Alijiuliza maswali mengi sana, au kakataliwa kuja. Alikaa hadi usiku lakini Chris hakutokea. Alisema, kumbe Chris hanipendi mimi, na kuanza kulia maskini. Anita alilia hadi alipitiwa na usingizi na kulala. Asubuhi na mapema aliwaza ataishije maisha kama haya. Akiangalia kodi ya nyumba inakaribia kuisha na pesa ya kula, kaachiwa 50,000. Alijiuliza, Chris, yani sijui kakataliwa kuja huku. Aliendelea kujiuliza kama kakataliwa nitaishije sasa mimi. Anita alipata majibu kwamba akafanya biashara ili aweze kujihudumia mwenyewe. Anita alifuta machozi na kuangalia mkononi kwake na 50,000. Alienda kupunguza deni la kodi 30,000 na kubaki na 20,000. Anita alipata idea ya kuuza kachori shuleni. Alitoka na kwenda moja kwa moja hadi sokoni na kununua vifaa vyote vya kachori na kurudi. Aliweka maandalizi vizuri kama kumenya viazi vya kuchemsha kisha kuviweka. Alilala maana usiku ulikuwa umeingia. Kesho yake asubuhi aliamka na kuoga kisha kuelekea shuleni kuuza kachori zake kwa wanafunzi. Aliuza kachori hadi mida ya saa 7, alimaliza na kurudi nyumbani. Anita aliendelea biashara na kufanya maamuzi ya kuhama pale ahamie kwenye chumba kimoja, chumba yenye gharama nafuu. Alitafuta chumba cha bei rahisi na kuhamia na kuanza maisha mapya na kushukuru Mungu kwa Chris amemwacha. Bila kujua kuwa Chris ni mgonjwa wa akili sababu yake. Aliendelea na maisha yake ya kujitegemea mwenyewe. Chris huko alikuwa ana hali mbaya sana. Wazazi wake waliamua kumchukua ili wampeleke India kwa matibabu zaidi. Walimpeleka India, lakini Chris alikuwa akitaja jina moja tu, Anita, Anita my chocolate. Anita, Anita my chocolate. Daktari mmoja alimfuata mama yake Chris na baba yake Chris na kumwambia, nina maongezi na nyie.
Mama Chris na Baba Chris walienda hadi chumba cha daktari. Daktari alisema, mwaneno hajakaa sawa bado. Mama Chris aliuliza, sasa itakuwaje? Tuna mwaka mmoja na miezi 3. Tunashinda hospitalini tu. Daktari alisema, poleni sana, ila tiba ya kidaktari tumeshamaliza, naye iliyobakia ni tiba ya kisaikolojia, bila hivyo anaweza kuwa chizi. Baba Chris na Mama Chris walishtuka kidogo kusikia maneno ya daktari huyo, inafanana na daktari yule wa Tanzania. Mama Chris alisema, sasa tunafanyaje? Daktari alisema, mwaneno kuna jina analitamka kila siku. Anita, Anita my chocolate. Mama Chris alikunja sura yake na kumwangalia mumewe. Baba Chris aliuliza, kwa hiyo tiba yake ni Anita au? Daktari alisema, inawezekana kwa 90% ikawa ni tiba nzuri tu. Daktari aliuliza, je, Anita ni nani? Mama yake Chris alijibu, ni mwanamke ambaye mimi sitaki amuoe, ana tabia mbaya sana. Daktari alisema, okay, basi huyu Anita ndio tiba ya mwanao, kama humtaki basi mwanao atakuwa chizi jumla. Baba Chris alishikwa na hasira sana na mkewe. Kwa nini usimruhusu mtoto amuoe mwanamke huyo? Mama Chris alisema, simtaki na unajua hilo. Baba Chris alisema, hebu angalia, tumetoa pesa ngapi? Hebu muonee huruma kijana wako, ni kweli anampenda huyu msichana. Aliendelea kusema, nilipofikia hapa inatosha, uamuzi ni wako, mtoto awe chizi au awe mzima, utajua wewe mwenyewe. Baba Chris alisimama na kuondoka zake kwenda hotelini kujitayarisha kurudi Tanzania. Mama Chris alisimama na kwenda kumwangalia mwanae na kumwambia daktari amruhusu. Daktari alikubali. Chris aliruhusiwa na kurudi hotelini. Baba Chris alikuwa amenuna, hajaongea na mkewe chochote. Asubuhi waliamka na kuoga vizuri kuanza safari ya kurudi nchini Tanzania wakiwa wote watatu. Walifika nyumbani kwao. Baba Chris alikuwa na hasira, kanuna kweli. Baba Chris hakuhangaika naye chochote kile. Mama Chris aliona hali ni mbaya na anahitaji support. Ilibidi amtafute Anita mwenyewe bila kupenda. Mama Chris alijaribu kumtafuta mtandaoni kwa bahati mbaya. Mama Chris alijaribu kumtafuta mtandaoni kwa bahati mbaya Anita hakuwa na simu kubwa. Mama Chris na Rita waliuliza watu mbalimbali hadi kwenda kuweka jarida media mbalimbali kama kuna mtu anayetafutwa na wakimpata watalipa 500,000. Mama Chris alikata tamaa kumpata Anita kabisa. Siku moja akiwa amekaa nyumbani kwake ameshakata tamaa, ghafla simu yake iliita na kupokea haraka haraka. Halo, nani mwenzangu? Yule mtu alisema, mimi nimekuta tangazo lako media moja hivi kuwa unamtafuta mdada anaitwa Anita. Aye, ndiyo namtafuta, vipi umemwona? Yule mkaka alijibu, ndiyo, yupo huko Tabata ndani ndani, anauza supu ya pweza na kachori. Mama Chris aliuliza, naweza kuja unipeleke? Yule mkaka alijibu ndiyo. Mama Chris alikata simu haraka haraka na kuvaa nguo vizuri na kutoka yeye na binti yake. Na binti yake Rita. Alitoka haraka haraka na binti yake Rita, akiwaza pia yeye mwenyewe ndoa yake haina amani. Waliondoka yeye na Rita hadi sehemu walipoambiwa yule mkaka anapatikana. Kweli walimpata yule mkaka, aliwachukua hadi sehemu ambapo Anita anauza supu ya pweza. Mama Chris alibaki kushangaa tu mazingira ambayo anaishi Anita. Yule mkaka alimuita, Anita Mapweza, njoo kuna mgeni. Anita alitoka nje anashangaa tu. Kumkuta mama mkwe wake na Rita, alitaka kukimbia kwa uoga. Mama Chris alimwahi mkono, please binti yangu, naomba unisikilize hata dakika mbili tu nakuomba Anita. Anita alikubali kukaa lakini kwa uoga sana. Mama Chris alisema, samahani mwanangu kwa yote ambayo nilikufanyia. Najua nimekukosea sana. Usijali mama, kuwa na amani. Najua wewe ni mama bora kwa kijana wako na unampenda na hukutaka haribu ficha yake. Mama Chris machozi alimtoka maskini. Yaani alikuwa analia tu. Hapana my daughter, mimi sikuangalia ficha ya mwanangu bali Hapana my daughter, mimi sikuangalia ficha ya mwanangu bali nilimharibia ficha yake mwanangu. Mwanangu amekuwa chizi. Anita aliuliza, nini? Yaani Chris amekuwa chizi? Mama Chris alisema, yes, ndiyo ni chizi. Yupo ndani miaka 2 sasa. Anita alijikuta akilia sana kwa sababu alijua kuwa mpenzi wake amekuwa chizi. Mama Chris alisema, nimekuja kufuata ukamuone, labda atakuwa sawa. Anita alijibu, sawa mama, hamna shida.
Mama Chris alimlipa yule kaka hela yake huku akisubiri Anita aingie ndani kujiandaa. Anita alibadilisha nguo na kuvaa kidira kilikuwa kimepauka na viatu kutoka nje. Mama Chris na Rita walimchukua na kumpeleka hadi nyumbani kwao. Kufika kwao, mfanyakazi alisema, Chris leo amesusa kula kabisa mama, yaani amekuwa mtu wa kulia tu. Mama Chris alimwangalia Anita. Anita alisema, naombeni chakula mimi. Mfanyakazi alimpa mtori na kumuonyesha chumba cha Chris. Anita aliingia hadi chumbani na kumkuta Chris amelala, amefungwa kamba. Anita machozi yalimtoka maskini, yalimwagika baada ya kumwangalia Chris. Alimwamsha. Chris aliamka na kuita, my chocolate. Jamani. Anita alitikia kwa kichwa. Chris alimfuata na kumkumbatia huku akiwa na mikamba yake. Anita alimkumbatia naye akiwa mchafu vile vile. Anita alimwambia, "Aya, kula mpenzi wangu, sawa?" Chris alikula vizuri na Anita alimlisha na kumaliza na kumwekea maji ya kuoga vizuri na kuvaa. Walitoka nje wakiwa wameshikana mikono wenyewe. Kila mtu hakuamini macho yake, sio Mama Chris wala Baba Chris wala Rita ambaye alikuwa ni mdogo wa Chris. Baba Chris alitabasamu na kusema, "Si nilikwambia mke wangu?" Mama Chris alisema, "Hebu acha mdomo wako basi." Baba Chris alisema, "Angekuwa chizi hadi ungenibeba." Mama Chris alibakia kucheka tu kwa aibu. Anita alikaa kwa kina Chris hadi majira ya jioni, aliaga na kutaka kuondoka. Chris aliuliza, "Una haraka gani mpenzi wangu?" Anita alikuwa akimwogopa Mama Chris. Mama Chris alisema, "Wewe kaa tu hata mwezi. Kama biashara Chris atakufungulia nyingine." Anita alikubali kukaa kwa kina Chris. Dangulo la kina Rachel wakawa wamevamiwa na polisi. Rachel kama kiongozi wa dangulo alitaka kukimbia, lakini polisi waliwahi na kumkamata. Rachel alikamatwa na polisi na kupelekwa kituo kusudi afikishwe mahakamani. Polisi walisearch dangulo zima na kukuta bangi, madawa ya kulevya mbalimbali. Mbaya zaidi, alikuwa na kesi ya kuuza watoto wa shule za msingi na sekondari kwa wanaume. Wazazi wa watoto hao walienda kumshtaki polisi na polisi kufanya upelelezi hadi kumkamata Rachel. Rachel alipelekwa mahakamani na kusomewa mashtaka yake sababu ushahidi ulikuwa umeshakamilika. Rachel alifungwa kifungo cha maisha yeye na wenzake wote. Baada ya miezi 6, Chris aliongea na wazazi wake na kutaka kumuoa Anita. Wazazi wa Chris walibidi wamkubalie amuoe Anita bila tatizo lolote vile. Kweli taratibu za ndoa zilifuata kama mahari na pete ya uchumba. Kipindi wanavyoishana pete ya uchumba, walikuja wageni mbalimbali, akiwepo Mr. James ambaye ni baba mzazi wa Anita ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi sana baba Chris. Anita alifanana sana baba yake. James alimwangalia Anita na cheka yake na kujiuliza, mbona huyu dada kafanana sana na mimi? Vipi? Alibakia kumwangalia tu kidogo. Alikuja rafiki yake ambaye ndio babake Chris. Baba Chris alimshika bega na kumuuliza, vipi Swaiba, mbona kama una mawazo sana? James alijibu, namuwaza mtoto wangu. Baba Chris aliguna, wewe mtoto yupi? Mbona mkeo hana mtoto yote yule? James alisema, yaani wewe acha tu. Nilimpa mimba house girl wangu na kumtelekeza mtoto. Sasa nimekuja hapa na shangaa mkweo anafanana sana na mimi, yani kila kitu. Baba Chris alisema, alafu kweli inabidi tumuulize kwa siri siri sana. Baba Chris alimfuata Anita na kumpeleka kwa rafiki yake akamsalimia. Mr. James alimwangalia Anita kila kitu chake maskini. Anita hakujua chochote kile zaidi ya kumsalimia tu. Mr. James alitikia vizuri na kuanza, samahani, kuna dada mmoja amefanana naye sana, sijui kama unamjua au la. Alitaja jina la mama yake Anita. Anita machozi alimtoka na kusema, ni mama yangu mzazi na ameshakufa. Mr. James alishtuka sana. Baba Chris ilibidi amtoe Anita kijanja. Anita aliondoka bila hata kujua chochote kile. Mr. James alilia. Mr. Paul, ile ni damu yangu. Mr. Paul ndiye baba yake Chris. Sasa tunafanyaje? Mr. James alisema. Sielewi kabisa. Mr. Paul alimuonea sana huruma na kumwomba dereva wake amchukue na kumpeleka kwake. Mr. James aliondoka akiwa na huzuni sana, ni mtu wa kulia tu. Huku sherehe ya uchumba ilifanyika na Chris alimvalisha Pete ya uchumba na watu wote waliondoka. Anita na Chris waliendelea na uchumba wao hadi siku ya ndoa ilipofika. Watu mbalimbali walihudhuria kanisani bila kusahau Mr. James alikuwepo na babake Chris alikuwepo. Maharusi walikaa tayari kufunga ndoa, lakini kabla ya ndoa Mr. James aliomba aongee ili kuomba msamaha. Padre alimruhusu Mr. James na Mr. James alipiga magoti akiwa analia sana. Anita, naomba unisamehe mbele ya madhabahu hii. Naomba unisamehe wewe na mama yako. Anita alibakia kushangaa tu, maana hakujua wala hakumjua Mr. James. Aliendelea kusema, mimi ni baba yako mzazi kabisa. Ilibidi ahadisie kila kitu chake yeye na mama yake. Anita alibakia kulia maskini. Mr. James alimwomba mwanaye msamaha sana. Anita alikubali kumsamehe baba yake na kumkumbatia. Chris alimfuata Anita na baba yake. Alimshikisha mkono Anita na Chris waendelee kufunga ndoa. Ndoa ya Chris na Anita ilifungwa vizuri sana, huku Anita akiwa na furaha kumwona baba yake mzazi. Walimaliza na bonge la party usiku huo. Anita hakuamini macho yake. Anita na Chris walienda honeymoon wakiwa na furaha sana. Anita alianza, Chris, asante kwa kunipigania katika maisha yangu. Chris alitabasamu na kusema, hebu njoo tutafute mtoto huko, acha kelele my chocolate. Anita alicheka kwa sababu alikuwa anampenda sana Chris. Alienda kulala zake pamoja na Chris na iliyofuata ni siri yao. Mwandishi anatuambia kwamba huu ndio mwisho wa simulizi hii. Simulizi hii inaitwa My Chocolate, mtunzi si mwingine bali ni Babes the Cutie. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Karibu tena kuwa nasi wakati mwingine kwenye simulizi nyingine mbalimbali.